Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Zuchu Zuhura Kopa. Maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana kwenye hii video ambayo imeweza kupostiwa ya mwanadada Zuchu akilalamikia mavideo queen, mavideo vixen kwamba wao ndo waga wanavujisha kazi za wasanii kabla hazijatoka. Kwa hivyo ni kitu ambacho Zuchu kikweli kinamkera, na akawa anatolea mfano kwamba walipokuwa akishuti video ya yeye na Innoss'B, video baadhi ya scenes ziliweza kuvuja kabla hata video haijatoka, na akaja kugundua kwamba ni moja kati ya video vixen wake ndo alivujisha. Kwa akawa anawaambia mavideo vixen hiyo tabia sio nzuri. Sasa jinsi ambavyo alikuwa natural na nini, watu wakaanza kumsema eti kwamba Zuchu bwana, hata kama ni ukienyeji umezidi. Eti Zuchu ni wa kienyeji mpaka amezidi. So nadhani tuangalie jamani hapo hiyo video
Jamani, tujitahidi mtu asishuti hapa. Juzi tumeshuti nyimbo na yule nani Enos, mtu kaposti Instagram. Haki ya Mungu. Ile video tulikuwa tunashuti, tumekutana na kivideo na kanitagi kabisa. Hii nyimbo tuiachie hii. Iachie. Kaandika hivyo hivyo very soon tuiachie. Katika wale wa mamodomodo wa kiume pale.
Nikamwambia kweli. Afu nikamwambia basi nipe namba yako kwanza tuangalie.
Namtumia skana, nikamwambia sana skana jamani kweli mamodo wenu hamuongei nao.
Sema wanakuwa makosa wengine hawajui, wangekuwa wanaambiwa.
Ukiwaambia wanasema wa kwetu.
Ah, mimi sina wa kwangu.
Hakuna mtu kushuti basi.
Basi bora useme.
Behind the scene iko kila mtu kama anataka kuonekana atajiona.
Dennis, umesikia? Asishuti mtu hata mmoja.
Hey.
Asishuti mtu hata mmoja. Solo mimi hapa sishuti.
Ah, mshapata.
Na huyu fresh.
kama ambavyo tumetoka kuangalia. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema kwamba ila Zuchu ni wa kienyeji mpaka amezidi. Okay, hiyo comment nilisoma. Kwa sababu kwamba is her skin tune for me. So huyu hapa amependa color, rangi, jinsi ambavyo ngozi ya Zuchu imeglow. Anasema kwamba is her skin tune for me. Yeye akasema kwamba mimi nampenda kumuona alivyo natural. Yakaja akasema kwamba Zuchu yuko real, hatumii filter wala operation kujibadili. Nampenda sana, anajikubali na nyote inabidi mkubali kazi zake. Amerudia by the way comment. Kwa sababu kwamba Zuchu ni mzuri na anajiamini sana, tofauti na maslay queen wengi wa mjini. Kwamba Zuchu ni mzuri alafu anajiamini kinyama, tofauti na maslay queen wengi wa mjini. Huyu akaja akasema kwamba wanaharibu biashara ya wenzake. Huyu akaja akasema kwamba huyu ndo mwanamke anajiamini, anojiamini. Hongera sana mtoto wetu Zuchu. Kwamba bwana Zuchu ni moja kati ya wanawake wachache ambao wanapatikana katika sayari hii ya dunia ambao wanajiamini. Sasa kwamba hapa kabadilika, ana sura nyingi kama Diva the Boss, yani kawa kama teja hapa. Alafu akaweka emoji za kucheka. Du. Ni watu wana makasiriko kweli kweli. Anajiita Gigi Black. Anajiita Gigi Black. Anasema eti hapo kabadilika, ana sura nyingi kama Diva the Boss. Hapana bwana. Sio kweli. Huyu akaja akasema kwamba Zuchu anajiamini na ni wanawake wachache sana wanaojiamini kama yeye. Of course, ukianza kutafuta utagundua ni wanawake wachache sana ambao wanajiamini kama Zuchu. Kasa kwamba haka siku hizi bwana kana hasira hasira sana, sijui shida nini. Huyu akaja akasema kwamba anasema Zuchu ana ugonjwa wa pumu. Ukiwa mgonjwa wa pumu lazima unakuwa na hasira mno. Kweli? Mbona kitu hii sijui hii. Au akaja akasema pia kwamba kama wadada wa mkoani vile, alafu akaweka emoji za kucheka kwa sababu kwamba wanaharibu biashara. Huyu akasema pia kwamba najua haiwahusu ila Zuchu ni mbaya. Huyu akasema kwamba she is very innocent. Anasema kwamba the only thing that comes in my mind is how her man Gives her hard time. So huyu hapa anasema kwamba Zuchu bwana, ukimwangalia tu ni very very innocent. Anasema kwamba kitu ambacho kinamwijia akilini ni kwamba kivipi mwanaume wake ambaye ni Diamond Platnumz anampatia wakati mgumu kumpiga matukio, kumfanyeje, kitu ambacho huyu hapa anakiona kuwa sio sawa kabisa. Huyu akaja akasema pia kwamba na alivyo mchachuko sasa, alafu akaweka emoji za kucheka kwa sababu kwamba kamdomo kaZuchu mimi hoi. Huyu akacheka kweli kweli. Huyu akaja akaweka emoji za love makopa kama yote na kusema Zuchu tunakupenda, kwa sababu kwamba mwingine huyo kasha shoot, alafu akaweka emoji za kucheka kwa sababu kwamba mbona kawa hivyo jamani. Akaweka emoji za kucheka, kwani kawaje jamani? Si ni vile tu yuko natural au? Huyu akaja akasema na uhakika jamani, huyu ni Zuchu, alafu akaweka emoji za kucheka kinyama. Akasema kwamba mimi pia nimeshindwa kutambua, naombeni mnisaidie, huyu ni Zuchu kweli? Akaweka emoji za kucheka kwa sababu kwamba ila Zuchu bwana ni zaidi ya kienyeji, walahi mapenzi nyie. So huyu hapa anasema kwamba eti Zuchu ni zaidi ya kienyeji, anasema walahi mapenzi nyie, kwamba Diamond Platnumz bwana kashikika kwa Zuchu, wanamuita kuku wa kienyeji, sio broiler za Uturuki, India, wapi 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 ambapo sehemu zingine ambazo wanafanya surgery jamani. So yeah, Zuchu yeye ni wa kienyeji kabisa, hajaenda huko India wala Uturuki kurekebisha mashepu, kurekebisha sura, kurekebisha pua, mara sijui kalio, mara sijui nini. Zuchu wa kienyeji kabisa. So hapa anasema ni wa kienyeji mpaka kazidi